Tunajifunza somo zuri sana. Kama una daftari unaweza ukaandika. Ni somo ambalo linasaidia sana watu. Jina la Bwana libarikiwe. Somo letu linaenda kwa kichwa cha vazi langu. Vazi langu. Kuna watu ambao wamekuwa wakipata shida sana na wamekuwa wakimwomba Mungu ili aweze kuwafungua. Wanajitahidi kwenda kwenye maombi, wanajitahidi kutoa sadaka, wanajitahidi sana kuomba. Wakiomba nguvu za giza zinabaki kidogo, lakini baadaye zinakuja tena. Sasa kuna sehemu nzuri sana ambayo nataka kufundisha leo, inaitwa vazi langu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kibibilia kuna aina tatu za mavazi. Taanza na namba moja. Vazi ambalo linaonekanika. Vazi ambalo linaonekanika. Hebu mwangalie jirani yako hapo, alafu niambie kavaa vazi gani. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu aliyekuja hapa uchi, si ndio? Wote tumekuja na mavazi. Na ukimwangalia jirani yako unaweza kugundua kwamba karibu 75% zimefunikwa na mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu vazi linasaidia kuonyesha heshima ya mtu. Vazi linasaidia kuonyesha heshima ya mtu. Vazi pia lina uwezo wa kumkava mtu. Tunaona kwenye Biblia kipindi cha Adam na Hawa, baada ya kula tunda, Biblia inasema wakabaki uchi.
Kitabu cha Mwanzo,
3:21.
Nasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Bwana Mungu akawafanyia Adam na Hawa mavazi ya ngozi. Kitu kilichofuata akawavika. Kwa hayo ni mavazi ambayo yalikuwa yanaonekanika katika macho ya damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo jirani yako unamuona ana mavazi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kuna mavazi ambayo yanaonekanika katika macho ya damu na nyama. Ndio maana nikakwambia muangalie jirani yako muone jinsi alivyokupiga. Jina la Bwana libarikiwe. Namba mbili, tunaenda namba mbili. Vazi la kiroho. Ni vazi ambalo halionekaniki kwa macho ya kawaida. Ni vazi ambalo halionekaniki kwa macho ya kawaida.
Lakini matokeo ya hilo vazi huwa yanadhihirika. Matokeo ya hilo vazi huwa yanadhihirika. Nisomee Warumi 13:14.
Nitasoma kitabu cha Warumi sura ya 13 mstari wa 14. Biblia inasema, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata mkawasha tamaa zake.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili. Utamvaaje Yesu? Anasema maana tukimvaa Bwana miili yetu haitakuwa na tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anaongea kwenye another level. Anaongea kwenye level nyingine tena, kwamba kuna level nyingine ni ya kiroho, ambayo katika hiyo tunahitaji kumvaa Yesu Kristo. Kwa nini tumvae Yesu Kristo? Ili miili yetu isiwe na tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Utanielewa wala usio na shida. Bwana Yesu asifiwe. Twende taratibu. Nisomee tena Okay, ukisoma Biblia ya Habari Njema nasema hivi, Bwana Yesu awe vazi lenu. Katika hiyo mistari, lakini kwenye Habari Njema Biblia inasema Bwana Yesu awe vazi lenu. Jina la Bwana libarikiwe. Nisomee Galatia 3:27.
Nitasoma kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 27. Biblia inasema, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika watu wote ambao wamebatizwa wamemvaa Kristo. Kama uliwahi kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hakika umemvaa nani? Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukishakuwa umemvaa Kristo, kwa habari ya uzima wa milele, wewe kwako haina shida tena. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umeshamvaa Kristo, umeweka kwamba Bwana ni Mwokozi wa maisha yako, kwa habari ya uzima wa milele wewe haina shida tena kwako. Lakini kwa hapa duniani bado kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mara nyingi sana watu wengi tumemvaa Kristo, tumempokea Bwana awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu ili tuende mbinguni. Lakini tukiwa hapa duniani bado kuna shida sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nataka nikufundishe. Hapa duniani kuna shida sehemu. Kwa sababu kama kumpokea Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, naamini kwamba baada ya kumpokea tu Yesu ungekufa ili uende mbinguni, si ndio? Lakini umebaki hapa kwa sababu maalum, kwa sababu Bwana anahitaji na wewe, anakutaka umtumikie hapa duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Vazi la tatu.
Vazi la kiroho upande wa giza. Hili ni vazi ambalo unavalishwa na upande wa giza. Hili ni vazi ambalo unavalishwa na upande wa giza. Na kitu ambacho umevalishwa nacho kwenye upande wa giza, kama umevalishwa kuwa na magonjwa kwenye upande wa giza, utakuwa na magonjwa milele. Kama umeandikiwa roho ya kukataliwa, utakataliwa milele until deliverance imefanyika kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikawa najiuliza, ili vazi la kiroho likoje? Mungu akanionyesha kitu. Fungua Biblia yako. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ufunuo mlango 19 mstari wa 13 mpaka 16. Ufunuo 19 13 mpaka 19 16.
Nitasoma kitabu cha Ufunuo mlango wa 19 kuanzia mstari wa 13 mpaka 16. Biblia inasema, naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Ona hapo Biblia inasema naye amevikwa vazi lililochovywa damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Hapo anazungumziwa Yesu. Tuendelee.
Na majeshi yaliyo mbinguni wakamtafuta, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi.
Subiri kwanza. Wamepanda farasi, anasema na majeshi yaliyo mbinguni yakamfuata. Kwa nini alimfuata? Kwa sababu hilo vazi limeandikwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majeshi yaliyoko mbinguni nayo yakamfuata. Kila mtu kuna vazi ambalo ameandikiwa. Swali ambalo nakuuliza, vazi lako limeandikwa nini? Soma mstari mwingine unasema.
Mstari wa 15. Na upanga mkali hutoka kinywani mwake, ili awapinge mataifa kwa huo. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma. Naye anakanyaga shinikizo la mvinyo na ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Mstari wa 16. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema naye ana jina limeandikwa katika vazi lake. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake. Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Kila mtu ana vazi, na hilo vazi lina lebo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo lebo yako imeandikwa kitu gani? Hilo vazi lako limeandikwa kitu gani? Kuna wengine vazi lao limeandikwa roho ya kukataliwa. Atakataliwa maisha yake yote. Kila ukienda tu sehemu watu wanakukataa, watu wanakukataa, watu wanakukataa. Haujui siri ni nini. Haujui chanzo ni nini. Unajaribu kuomba na kuomba. Nasikiliza, kama haujajua siri ya kitu ni ngumu kukiondoa. Kama haujajua siri ya kitu ni ngumu kukiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea mbele kidogo.
Na ndio maana kuna watu wengi sana wana juhudi sana. Una juhudi za kufanya kazi ya Mungu, una juhudi za kuuza duka lako, una juhudi za kufanya kazi, lakini nguvu za giza hazitakuruhusu upate matokeo. Ndio maana ukijiangalia unajua una juhudi kubwa sana, lakini matokeo madogo. Unaweza ukawa unafunga, unaomba, unafanya kazi ya Mungu vizuri kabisa, lakini nenda kaangalia waumini, utakuta waumini wako ngapi? Wako 6, wako 5. Lakini unatoa ili vibaya mno, una juhudi sana, lakini shetani amekubana kwenye matokeo. Wewe jiulize moyoni mwako, mbona una juhudi sana lakini mbona matokeo yaoni? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mbele kidogo. Nataka kuongelea aina tatu za mavazi ya kiroho upande wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Aina tatu za mavazi ya kiroho upande wa giza. Hapa ndo utanielewa vizuri sana. Namba 1, andika vazi lako binafsi. Hii ni namna mtu amejiingiza yeye mwenyewe kwenye maagano, aidha kwa kujua ama kwa kutokujua. Huyu mtu hata katika familia huwa wanaonekanika. Unaweza ukashangaa kuna mtoto mmoja katika familia, hata mkimsomesha shuleni, mkampeleka kila mahali, hata kufaulu hafaulu. Hata akifaulu kidogo, mkimtafutia kazi hapati hiyo kazi. Mkasema mumfungulie biashara, mkifungulia biashara anakula na mtaji, anarudi nyumbani. Mara nyingi kwenye kila familia huwa kuna hao watoto. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hivi najua una picture ya mtu ambaye unamuona. Kama sio wewe kuna mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja ili tupone, amen. Yes, tumekuja ili tupone. Yaani ukiangalia kwenye familia unakuta kuna mtoto tu yupo wa namna hiyo, ambaye hata vitu vyake vyote haviendi. Bwana Yesu asifiwe. Tusome mfano kitabu cha Zekaria mlango wa 3 wa kwanza mpaka wa 4, mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Nitasoma kitabu cha Zakaria mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama Mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Mstari wa pili. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Mstari wa tatu. Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Mstari wa nne. Na huyo akajibu akawaambia wale wanaosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi.
Bwana Yesu asifiwe. Twende taratibu kabisa, nisomee huo mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na Shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu. Kwenye Agano la Kale, mtu kuwa kuhani maana yake umefika kwenye level ya juu sana. Maana kazi ya kuhani ni kufanya upatanisho kati ya Mungu na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa hivi unaweza kumchukulia kama angekuwa ni bishop. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani kwenu si mnawajua mabishop eh? Angekuwa kwenye level ya bishop. Biblia inasema hivi, amesimama mbele ya malaika wa Bwana na shetani mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Haya ni maono aliyofunuliwa Zakaria. Bwana Yesu asifiwe. Zakaria wakati anaomba ndo akafunuliwa haya maono. Kitu alichokiona, akamuona Yoshua kuhani mkuu yuko mbele za malaika na shetani amesimama mkono wake wa kuume. Sapata picha, mtu kasimama mbele ya malaika alafu shetani yuko mkono wake wa kuume. Manake shetani hamuogopi nani? Malaika. Nisikilize kwa makini. Shetani akiwa ana uhalali anafanya kila apendavyo yeye, kama ana uhalali. Sasa angalia, shetani amesimama kwenye upande wa gani? Wa kuume. Anamaanisha nini kusimama upande wa kuume? Andika. Maana yake ameketi katika mamlaka. Ameketi katika mamlaka ya Joshua. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yesu ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Maana yake ameketi kwenye nini? Kwenye mamlaka.
Hata kwa upande wa Yoshua alikuwa ameketi kwenye eneo ambalo ni eneo la kufanya mamlaka. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa maana yake kama tungekuwepo sasa hivi, Yoshua yuko duniani sasa hivi, maana yake hata biashara zake akizifanya zitakuwa hazifanyaje? Haziendi. And yet amesimama mbele ya malaika. Lakini shetani haogopi kwa sababu kuna kitu anachokisubiria yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, Yesu alikuwa amefunga kwa siku 40, si ndio? Wakati kafunga kwa siku 40, shetani akamfuata. Kipindi Yesu ndo ana nguvu sana, shetani ndo akamfuata. Akamchukua mpaka mlimani, akamwonyesha, akamwambia niabudu. Akampandisha kwenye kilele, akamwambia jitupe. Kwa sio kwamba shetani anamwogopa Mungu, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana shetani alikuwa kabisa karibu kwenye mkono wa kuume wa Yoshua, na Yoshua kasimama mbele za malaika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna watu wanasimama sio mbele ya malaika, sio mbele za Yesu, wanakuja mbele za watumishi na wanakuwa karibu kabisa na watumishi, lakini wana nguvu za giza. Umekuona watu? Yes. Kwa sababu kuna kitu anachokisubiria shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuangalie kitu alichofunuliwa nani Zakaria. Na ndio maana najua kabisa kama Yoshua angekuwepo kipindi hichi, kuna vitu vyake vingi vingekuwa haviendi. Lakini ndio bishop, ndio kawa kuhani mkuu. Na unajua kuwa kuhani mkuu huwezi kusema kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Kuna watumishi mimi wanakujaga Dar es Salaam, wananiambia baba, tukija kule madhabahuni kule kuna video kule. Sisi hatutaki kuonekanika tukipiga mieleka, bora tumekuja huko ofisini. Sasa umemwona mchungaji wako anapiga mieleka pale, afu mapepo yamepanda. Wewe utamuonaje? Alafu Jumapili unaenda unataka kuwekea mikono. Sasa kujiuliza hivi kweli yule pepo katoka ama? Bwana Yesu asifiwe. Yoshua alikuwa ni kuhani mkuu, lakini bado kulikuwa na shetani. Sasa wewe kipindi ni asha, ni mpiga mziki, unapiga keyboard. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuna kitu cha kujifunza hapa. Amen. Tuendelee mbele. Mstari wa pili.
Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni?
Nisikilize kwa makini. Yule malaika akasema hivi, Bwana akamwambia Shetani. Kaacha kuzungumza na Yoshua, anazungumza na nani? Bwana akukemee ewe Shetani. Bwana aliyechagua Yerusalemu akukemee. Je, anamwambia sasa, hiki si kinga alichokutoa motoni? Anamwambia Bwana akukemee Shetani. Lakini anamwambia Kumbuka, Yerusalemu ni taifa teule, lakini hata huyu Yoshua ameteuliwa kutoka kwenye moto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akiwa anaongea hayo, shetani amekaa mkono wake wa kulia anakunywa Pepsi na sambusa. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hana shida, amekaa, ameketi na hauoni akisema chochote. Na Zakaria alipofunuliwa haumsikii Yoshua akisema chochote. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hajasema chochote, lakini malaika ndo anaongea. Anaambia hapana, Bwana akukemee. Hili ni taifa teule, na hata huyu ni kinga imetoka motoni, unatakiwa umwache. Lakini shetani amekaa anasubiria. Maanake kuna kitu anachokishikilia. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee mbele. Mstari wa 3.
Mstari wa 3. Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati Zakaria akiwa amefunuliwa lile jambo, ghafla Zakaria akafunuliwa kwa habari ya Yoshua. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kama nabii anaweza kafunuliwa jambo kwa ujumla, sawa eh? Lakini ukisoma kwenye hii verse ya 3, si ndio eh? Biblia inasema hivi: basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana. Manake aliacha kufunuliwa jambo kwa ukubwa, akafunuliwa juu ya Yoshua. Akafanikiwa kumwangalia Yoshua. Si mnanielewa eh? Na alipokuwa akimwangalia Yoshua akashangaa. Yoshua kavaa nguo chafu sana. Biblia haisemi alikuwa kavaa nguo chafu. Biblia inasema alikuwa kavaa nguo chafu sana. Naye alikuwa amesimama mbele ya malaika. Wewe nikwambie, hata kama labda niwarudishe nyumbani alafu nikwambia kesho kuna malaika atakuwepo hapo. Kwa kesho mje. Najua kuna watu wengi sana huko wakienda watavaa nguo nyeupe. Sio wataka kufanana na malaika. Kama hujavaa nguo nyeupe basi utavaa suti. Yaani kuna namna tu tutamani uwe safi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha ajabu Zakaria alivyomuona Yoshua, akamuona Yoshua kavaa nguo chafu. Sio chafu tu, kavaa nguo chafu sana mbele ya malaika. Kwa nini Zakaria alifunuliwa kwa habari ya Yoshua kuvaa nguo chafu? Maanake alitaka kujua chanzo cha yeye kuteswa na shetani ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Ni vazi ambalo alikuwa amelivaa Yoshua. Tunakwenda pamoja. Mstari wa 4, naomba nisomee.
Mstari wa 4. Naye huyo akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi.
Bwana Yesu asifiwe. Nasoma mstari wa 4, anasema naye yuko karibu. Naye huyo akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake. Kumbuka, Tumeambiwa aliyekuwa amekaa kwenye mkono wake wa kuume alikuwa nani? Shetani, si ndio? Biblia inatueleza kwamba kumbe kulikuwa kuna watu wengine ambao walikuwepo pembezoni. Sawa, eh? Na Biblia inasema huyu malaika alikuwa ni malaika mkuu. Kwa akawaambia wale, akasema sorry. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake. Maana yake kulikuwa kuna jeshi jingine la malaika. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kuna malaika mkuu amesimama mbele yake kwa Yoshua, lakini kuna shetani kasimama mkono wake wa kuume. Lakini kulikuwa kuna jeshi jingine la malaika. Wote hao shetani hakuwaogopa. Akisema, mvueni nguo hizi chafu. Kisha akamwambia yeye, tazama nimekuondolea uovu wako. Maana yake kumbe Yoshua alikuwa amevikwa nguo chafu. Bwana Yesu asifiwe. Ona anachokisema Biblia inasema hivi, na tazama nimekuondolea uovu wako. Huo uovu alitoa wapi? Alitoa kwa nani? Kwa shetani, si ndio? Uovu ni nini? Ni kufanya matendo yasiyompendeza Mungu. Kwa yule malaika akamwambia hivi, mvueni hizo nguo chafu. Kisha akamwambia yeye, tazama nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani. Kwa aliokuwa anawaambia, alikuwa anawaambia malaika, alikuwa anamwambia shetani. Maana shetani ndio aliyeweka hilo vazi la uovu, si ndio? Kwa asingemwambia shetani, alikuwa anawaambia malaika. Kwa malaika wakatakiwa kumvua hilo vazi na watakiwa kumvisha mavazi mengine ya thamani. Bwana Yesu asifiwe. Swali nataka kukuuliza wewe, kuna vazi gani ambalo umevikwa? Kuna vazi gani ambalo umevikwa? Paka unaenda kwa watumishi wa Mungu wanakuombea, lakini wapi? Unafunga, lakini wapi? Unaomba, lakini wapi? Unatoa sadaka, lakini wapi? Kuna vazi gani ambalo umevalishwa? Na nimekuambia kabisa kwamba hilo vazi lina nini? Lina lebo. Geukie jirani yako mwambie kuna vazi gani uliovalishwa? Bwana Yesu asifiwe. Andika, uovu ni nini? Uovu ni kitu ambacho hakimpendezi Mungu. Ni kitu chochote kinachopingana na tabia ya Mungu. Uzinzi, kuabudu miungu mingine, vyote hivyo vinaingia hapo kwenye uovu. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee mstari wa 5.
Mstari wa 5. Nikasema na wampinge kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, Naye malaika wa Bwana akasimama karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema nikasema, yule malaika mkuu anasema, na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Nilikuwa najiuliza kwa nini anasema wamvalishe? Na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi. Naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Kilemba kilikuwa kinamaanisha nini? Andika. Kilemba kilikuwa kinamaanisha nini? Namba 1, ni neema ya Mungu. Ni neema ya Mungu. Kila mtu anahitaji neema ya Mungu. Kwa kuhani mkuu alikuwa sana anahitaji hiyo neema ya Mungu kwa ajili ya upatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2 ni utukufu wa Mungu. Ni utukufu wa Mungu. Sasa nisikilize kwa makini. Biblia inasema na wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi. Wakamvika mavazi. Maana yake yale mavazi machafu yakaondolewa, wakamvika mavazi mengine. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ona mstari unasema, naye malaika wa Bwana akasimama karibu naye. Ukisoma mistari mingine yote hautasikia tena habari ya shetani. Maana shetani alifanyaje? Alisepa. Bwana Yesu asifiwe. Maana shetani aliondoka baada ya kuvalishwa mavazi ya thamani, baada ya kuvalishwa hicho kilemba, shetani akawa hana la kushikilia tena. Shetani akaamua kuondoka. Ukisoma mstari wa 6 na kuendelea, malaika anaanza kumweleza habari Yoshua, vitu ambavyo vitakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Na haumuoni shetani tena. Kwa nini shetani aliondoka? Kwa sababu kile alichokuwa anakishikilia kiliondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia nikishakufundisha haya masomo inabidi ukirudi nyumbani utafakari sana kwamba mimi vazi ambalo nimevalishwa ni vazi gani? Kwa nini mimi uchumi wangu hauendi? Unajitahidi sana. Kama wakiita mtu mwenye juhudi, wewe ndio utakuwa namba 1. Unajitahidi sana lakini hauna matokeo. Nilikuwa naongea na binti mmoja anafanya kazi kwenye kampuni moja ya simu, ni IT. Anafanya kazi mpaka saa 11. Wakati wenzake wanarudi nyumbani, yeye anabaki. Anafanya kazi mpaka saa 3 mpaka saa 4 kila siku, wakati mwingine mpaka Jumapili anakuwepo kazini.
Baba, mbona nafanya kazi sana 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 sana, lakini sioni matokeo? Ukifika tu mwisho wa mwezi, wakimlipa mwisho wa mwezi, anachukua zile hela anaanza kulipa madeni. Akishalipa madeni, hela zote zikiisha, kwenda mwezi mwingine anaanza kukopa. Kwa ndio hivyo kwa mwendelezo wake. Ndio hivyo kwa mwendelezo wake. Swali la kujiuliza, mbona ninafanya kazi kwa bidii sana sana sana, lakini mbona sipati matokeo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio assignment ninayotaka kuachia leo. Na nimekuonyesha kabisa kuhani mkuu kwa sasa hivi ni bishop, tena ni archbishop. Pamoja na kwamba alikuwa mbele ya malaika, lakini shetani alikuwa anamsumbua. Wewe nikwambie kitu. Kwa habari yako ya kwenda mbinguni haina shaka, utaenda mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani utaenda mbinguni kabisa kwa sababu umeshampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini hapa duniani utapitia kichapo. Ninakwambia kitu cha kweli. Hapa duniani utapitia. Na changamoto ni kwamba ukipitia kichapo cha hapa duniani utajitenga na wokovu. Manake utaona, mbona nimeokoka alafu Mungu anisaidii? Bora niachane na wokovu, utaacha wokovu. Utakosa mbingu na hapa duniani utachapwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho shetani kakifanya kwenye maisha yako. Kakuvalisha vazi. Na hilo vazi lina chapa, lina lebo, limeandikwa. Simesoma kwa Yesu ni Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Sidhani kama nitaweza kuendelea na hayo mavazi ya aina tatu. Nafikiri nitakaa kwenye hilo vazi moja. Bwana Yesu asifiwe. Na nitaanza kuelezea hilo vazi moja kwa magrupu. Bwana Yesu asifiwe. Nitaelezea vazi moja kwa kila namna. Nafikiri siku ya kesho nitaelezea mavazi kama ya aina tano hivi, ambao ninaamini kabisa lazima mojawapo utakuwemo humo. Na kesho kutwa ni siku ya malaika kuja kukuvua hayo mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Na kukuvalisha vazi jipya, vazi la thamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, leo nimeanza tu kidogo, kesho nitaendelea kwa ukubwa sana. Natamani sana ungewaambia hata na familia yako, kwa sababu yamkini ni mmoja kati ya familia yako ana hilo vazi. Na kesho nitaangalia mavazi mengi sana Hata wewe utakuwa ni mmoja wapo. Ninachotamani tukimaliza hii semina, mavazi yetu yote ambayo yalikuwa yana evil garment, Mungu ataenda kutuvalisha mavazi ya thamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama uko ambaye uko online, kesho fika mapema kabisa ukiwa online. Usifike hapa. Fika mapema ukiwa online, maana uko labda mkoa mwingine na karatasi yako. Jifunze. Na hata siku ya Ijumaa nitaenda kukuombea. Nitaombea watu wa hapa, nitaombea na watu walioko online. Na Mungu atavalisha mavazi mapya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nena mbele za Mungu. Mwambie Mungu nashukuru kwa ajili ya neno ambalo umelileta leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante Mungu kwa sababu umefanya. Asante kwa ajili ya hili neno ambalo tumeliweka siku ya leo. Asante kwa ajili ya huu msingi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baba, ninakushukuru. Kama Yoshua alifika mbele ya malaika akiwa na shetani pembeni. Mimi ni nani Bwana? Mimi ni nani Bwana? Mimi ni nani Bwana? Mimi ni nani Bwana? Kama Yoshua alikuwa ni kuhani mkuu, alikuwa ni kuhani mkuu. Mimi ni nani Bwana? Mimi ni nani Bwana? Mimi ni nani Bwana? Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ukanisaidie Bwana. Ukanisaidie Bwana. Ukanisaidie Bwana. Nikatoke kwenye hizi evil garment. Nikatoke kwenye hizi evil garment. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Omba, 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 omba. Na wewe uko online, omba pamoja na sisi. Wewe uko Rock TV, omba pamoja na sisi. Omba, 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 omba. Jatokorabazakara, jitakarabazika, ribozotokorabazada, jetakarabazeke, rabazataka. Yamkini wakati nafundisha hivi, kuna vitu ambavyo umevifikiria. Kuna vitu ambavyo umefikiria, ukaona hilo ni moja ya vazi lako. Hilo ni moja ya vazi lako. Hilo ni moja ya vazi lako. Wewe nenda kamwambie Mungu. Nenda kamwambie Mungu, ninajua kwamba hili ni moja ya vazi langu. Hili ninajua ni moja ya vazi langu. Nenda kamwambie Bwana. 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 Rakazata brakaria. Joto karedezia. La prorikarabaze. Litayabazaka. La pradio. Jatakaraba. Jatakaraba. Yes, yes, yes. Unazo dakika tatu za kuomba. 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 Zete kete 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 kete. Ribozotokoraba. Jatakarabazeke. Rabazakaraba. Jokokorabazaka. Rekezetekeramando. Jokokorabazaka. Zetekekeraba. Yes, endelea, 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 endelea. Endelea, endelea, endelea. Unazo dakika mbili za kuomba. Msi Mungu, msi Mungu, msi Mungu juu ya hilo vazi lako. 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 Rika zata karaba zakaraba. Joto koko koko koko. Raba zakaraba zeke. Jata kata kata kata. Yes, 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 yes. Yes, yes. Kuna neema iko juu yetu. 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 Raka za baraka. Jete keraba. Reka za taraba. Roko koko kuzika. Jepraliko rubalalia. Yes, yes, yes. Weka mwambie Bwana. Kamwambie Bwana. Kamwambie Bwana. Yamkini umevalishwa vazi la magonjwa.
Yamkini umevalishwa vazi la magonjwa. Rikazata kata kata kata. Jete kete kete kete. Japralio, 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 rapralio, ripo zatakarabazaka. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Kuna wakati mwingine ulivalishwa hilo vazi ukiwa kwa waganga wa kienyeji, raba zata karaba, na yamkini Roho Mtakatifu amekuwa akikueleza sana, amekuwa akikueleza sana juu ya hilo vazi, amekuwa akikueleza sana juu ya hilo vazi. Jeta kata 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 repozoto korabazika jete kete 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 ribazata karabazoko rabazakarabaya ribazata karamando jita. Endelea kumsihi Mungu, endelea kumsihi Mungu, endelea kumsihi Mungu, endelea kumsihi Mungu. Mweleze, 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 mweleze. Neema ya Mungu iko juu yetu sasa. Upako wa Roho Mtakatifu uko juu yetu sasa, kwa ajili ya kutusaidia, kwa ajili ya kutusaidia, kwa ajili ya kutusaidia, kwa ajili ya kusaidia. Raba zata kata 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 kata. Raba zakara. Joto koto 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 koto. Jete kete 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 kete. Yes, yes. Na dakika moja imebaki. Na dakika moja imebaki. Endelea kumsihi Mungu. Endelea, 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 endelea. Rabazika. Yes. Mungu anatamani ukawe na matokeo. Mungu anatamani ukawe na matokeo. Usipate shida. Usipate shida. Usipate shida. Anatamani ukawe na matokeo. Anatamani ukawe na matokeo. Anatamani ukawe na matokeo. Anatamani ukawe na matokeo. Rakazoko dabara. Rabazekea.
Yesu, endelea hapo, endelea hapo. Endelea kumsifu.